Katika wito mwingine wa amani, jamii ya Marachi kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, inatoa ombi kwa jamii zote zinazoishi katika kaunti ya Busia kuishi kwa amani, uwiano na utangamano wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wazee hao wanasema kwamba ni jambo la kusikitisha kuona baadhi ya viongozi wakivuta pande mbili tofauti, jambo ambalo wanakisia kwamba huenda likatikisa ule umoja ambao umekuwa ukishuhudiwa tangu kulipoingia ugatuzi humu nchini. Robert Malala ni mwanahabari wetu.
Kunakabola na mkongo weliyema.
Wazee hao wakiongozwa na Yona Weunda na Bernard Adea wamesema kwa licha ya siasa kukaribia kufika katika kilele, ni jukumu la kila mwenyeji wa Busia kukuza undugu bila kuzingatia jamii anayotoka kwa manufaa ya kuendeleza amani. Wakiongea katika eneo la Ardab kaunti ndogo ya Butula wakati wa hafla iliyoandaliwa na naibu gavana Moses Mulomi ili kuelezea nia yake ya kuwania ugavana kaunti ya Busia, wazee hao wamesema kwa licha ya viongozi wa kisiasa na wenyeji kutoka jamii mbalimbali kutofautiana kisiasa, ni sharti waendelee kuishi kwa umoja.
Watu wale wote ambao wanakuwa na chini ya gavana ambaye ndio alipo sasa ni watu wa Busia, na hao watu wa Busia ndio tena wanaotaka kiti hiki. Atakayepita mtu wa Busia, sisi wazee wakiwa Wateso, wakiwa Bunyala, wakiwa Buhayo na wakiwa Marachi hapa, mzee wetu ni kutaka amani.
Usemi huo umeungwa mkono na naibu gavana Moses Mulomi ambaye amewarai wapinzani wake kisiasa kuzingatia amani wanapoendeleza kampeni zao.
Tuwe na amani, tuhakikishe kura isitugawanye, na watu wa Butula naomba tusimame pamoja. Kwa wale wote ambao wamesimama, mimi nawahakikishia kwamba nitaweka amani, na nyinyi pia muweke amani, mtu yeyote asiumie kwa sababu ya kura. Ya pili, kura ikifanyika, tutaendelea kufanya kazi pamoja. Kila sehemu ya Busia itapata nafasi katika serikali yangu. Mimi ni naibu wa gavana wakati huu, na wakati nimefanya hii kazi nimejifunza mengi juu ya mambo ya kaunti.
Aidha, Mulomi ambaye amefichua kuwa tayari amepokea cheti cha kuwania kiti cha ugavana kaunti hiyo kupitia kwa chama cha DAPK, amesema kuwa yuko tayari kuendeleza gurudumu la uongozi wa kaunti hiyo na kuleta sura mpya iwapo atapewa fursa baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Harambee! Harambee! Nimekuwa mtu wa kufuatilia kazi, ndio sababu nimeona slogan yangu ni kusema mchapakazi, kwa sababu mimi nafuatilia kazi. Na saa hii mkinipatia nafasi, mimi mwenyewe nikiwa kiongozi wa hiyo kazi, nataka kuhakikishia ya kwamba hiyo kazi itafanyika. Hii wasiwasi yote mmekuwa nayo, Busia imebaki iko nyuma kidogo, nataka kuhakikishia kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 ikiwa nimepata usukani, ningependa kuomba Mungu atujalie tufanye sisi zote kazi pamoja.
Wakati huo huo, wazee wa jamii ya Marachi wamempigia debe mwaniaji huyo kuchukua usukani baada ya gavana Ojaamong.
Uifanye na vile ninajua wewe, you are more than a Christian. Kwa ukweli wewe ni mtu ambaye uko very very faithful. Unajua hii faithfulness yako ndio saa zingine wanakuchukuaga labda wewe kama mtu mpole sana. Watu wa siasa saa hizi wanataka tu watu wajanja wajanja, wakora wakora, lakini mtu faithful kama wewe watu wengine hawataki. Kama tulikulete kwa deputy opposition, kwa nini tusikupe ugavana? Mtaomba mheshimiwa ugavana? Mtaomba ugavana?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana Robert Malala mwanahabari wetu kwa hiyo taarifa.